Mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, nimekuwa tena hapa mbele yenu nikiwaambia ya kwamba 5 juu ya 5 tunaendelea kabisa na kutosha kabisa kuangalia eske maparti zimoya, hapana vile yote ya Goma, maparti zimoya kwenye wakaaji wako binaendeka namna gani. Angalia gisi huku ngambo za Himbi, huku ni Himbi, huku ni Himbi de ambao tuko kabisa unaona kabisa mambo inakuwa kabisa, watu hawaonekane hata njiani. Unaona kabisa we mwenyewe jinsi gani watu kuonekana njiani ni shida kabisa. Lakini nataka kuambia tu kama utaponda subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi, ili kwamba na wewe upate kuwa mojawapo wa wale ambao wamesaidia Kolomboka kuendelea mbele. Mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Huko unamuona kabisa na mambo iko mzuri sana kabisa. Mimi nakwambia ya kwamba endelea kwa pamoja nasi katika kufuatilia mambo yote katika vile ya Goma. Huko kabisa unaona huku ni kuba patro huko kabisa, huku ni wale watajiri kabisa ambayo kabisa wanakuwa katika mji wa Goma. Papa, ona huko. Huko unaona huko gisi mambo iko. Huko unaona mimi nimekanyaga kabisa, na huku kwenye niko ndio kule ambapo Kabila alipolala huko. Huko mnaona huko, yani tunafika kule kwenye Kabila alilala huko. Yani huko unaona yani huko unaona unaona, yani huko unajipata na wewe huko unaona. Sasa waaskari wako kule mbele, hatuwezi tukafilme na nyinyi mnajisikia. Okay.
Yes, wandugu wapendwa kabisa, eh? Yani tunapenda tuwaoneshe ya kwamba kila kitu kyote kinawezekana katika ulimwengu huu ambao tunakuwa ndani kabisa. Tunatembea mahali pengi sana, mahali ambapo Joseph Kabila Kabange ambaye kabisa alikuwa hapa mjini Goma, mahali ambapo aliloge, yani ni mahali pa tajiri zaidi sana, yani ni mahali pa watajiri kabisa, ni mahali ambapo mji wa Goma ni mahali ambapo na watu wengi hawaelewi Goma vizuri, lakini nakwambia tu kama Goma ni mahali pazuri sana. Goma au bord du lac, siku moja tutatembea kwanza tuoneshe au bord du lac ya Goma, tuwaoneshe Goma jinsi ilivyo na uzuri wake, tuwaoneshe mambo Goma ni kitu gani watu wanapendea Goma, ama ni kitu gani kinatuma Goma watu wanakuwa wakitamani udongo wa Kongo. Kongo ni kitu nzuri sana wandugu wapendwa. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwaletea moja kwa moja asubuhi ya asubuhi kabisa muda huu tukiwa pamoja nanyi katika mambo yote, mchana kama vile usiku, tunaendelea kuwapatia moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinachofuata. Ukombozi wa Mungu inakuja, wa ndugu, muwe macho. Mungu anataka kuleta ukombozi katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Niliwaambia kama hii ndio vita ya mwisho Mkongo, na ni sharti ionekane ya kwamba ni vita ya mwisho. Samahani, ni sharti kabisa ionekane ya kwamba ni vita ya mwisho Mkongo. Wakongomani mahali pote mnapokuwa, tunawasalimu, tunatoa jambo yetu kwenu, tunatoa jambo yetu kwenu kabisa, tukiwaambia ya kwamba asubuhi ya asubuhi tunawalamsha nyote tukiwaambia ya kwamba tuko pamoja nanyi kabisa, mkiwa huko Australia, mkiwa Asia, huko China, hiho Kule kwa Bohiho kabisa tuna wasalimu. Mimi ni wako Kolo Mboka ambaye nimeamka kwa muda huu kabisa, ili kwamba nipate kukupa kichapo, nikupatie kichapo kizuri kabisa ambacho kabisa muda huu ni muda ambao unaenda ukapate kabisa. Kitu gani tunaweza tukaseme? Kabamba na Katana celebrating kabisa ya ajabu, watu wanaanza kucelebrate ushindi ambao inaanza kuonekana, wazalendo wakiingia katika centre, wale ambao wanakuwa kwenye grupe yetu ya familia hapa kufamie, wale ambao wanakuwa ndani ya familia yetu wamesha kupata tayari hii habari yote jinsi ilivyo. Yani nikwambie tu kama Kabamba Katana kabisa wanaanza kucelebrate kabisa ushindi ya Waza Waza pamoja na FARDC ambao wameingia kabisa, lakini renfort imekuja kabisa kubwa kutoka katika mji wa Bukavu. Ilipita ngambo ya maji kabisa, imekuja kwa maji kabisa na meli, na wengi kabisa wamekuja hapa Kavumu na kuelekea kabisa ngambo. Lakini nikwambie tu kama wa M23 wamefariki wengi katika ambush hapa Katana kabisa, wamepata ambush moja ya ajabu kabisa. Nikwambie tu kama ni hatari kabisa. Watu ambao wametuita huko wametuambia ya kwamba marahaba ebwane, nakwambia mboleo imeota. Yaani nikwambie tu kama wa M23 wamepata cha mtema kuni huku, wamepata cha mtema kuni ndugu zangu. Yaani nao unaweza ukajiulize kwa nini, kwa nini, kwa nini kabisa? Yaani wamepata cha mtema kuni, yani wamepata cha mtema kuni. Kwa nini, kwa nini haya yote? Yaani unaweza ukajiulize kwa nini, kwa nini haya yote? Watu hawasikie, wanaendelea kuwa tu, wanakuya, wanakuya. Yaani wako wanaanza kupita sasa ndani ya maji. Kwa sasa hawapiti tena barabara ya kutoka Bukavu kuja Kavumu. Yaani ni kusema wanaanza kupita sasa wapi? Wanaanza kupita maji, wanaanza kupita ndani ya maji sasa. Wanakuja wengi kutoka huko Bukavu vile, wanakuja Kavumu, na wanapofika Kavumu wanaingia mara moja, wanakuya mara moja na miguu sasa. Hapa na miguu ndio nakwambia ajabu iko. Na tungeliambia Waza Waza wangeliangalia jinsi gani hii maji waikajole, waifunge. Hii njia ya maji hii. Wangeangalia jinsi gani waipatie embargo kwanza. Inaweza kuwa wanapoifunga njia ya maji, adui atakosa njia mara ya kupita, sababu anajua kama miti kuna shida, anajua kama Mudaka Murisa kule kote, Muresa kule kwa kule ngambo ya Mudaka kule kabisa, nakwambia ni hatari. Na tungeliwaambia ya kwamba hawa wagaidi wanakosa jinsi ya kufanya, sababu wako wanapigwa kiasi kikubwa, yani wananyoroshwa. Ulisha kunyoroshwa kama singa. Yani wananyoroshwa kama singa, labda wewe haujui. Kama vile unavyoona singa inanyoroshwa, ni vile kabisa nao wamenyoroshwa kiasi kikubwa, yani wamenyoroshwa. Hapana ile mzaa, hai, wamenyoroshwa, hapana ile ya bla, hakuna bla, yani wamenyoroshwa kiasi kikubwa. Na hapa kabisa inaonekana waza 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 shu, watoto wa ma wanafanya kia mtema kuni, yani wameonesha ya kwamba Kongo imezaa watoto wadogo. Yani wameonesha kabisa ya kwamba Kongo imezaa watoto wanaume. Hivi tunataka tunakuwa fier na nyinyi, Yani tunakuwa fier na waza waza Tunakuwa fier pamoja na waaskari wetu ambao wametutoa haya sisi wa civil. Yaani Kongo usimchezee civil. Usichezee population ya Kongo, maana tuna jeshi letu. Jeshi letu linaitwa Waza Waza, Waza Shu. Watoto wa mama. Yani ni lazima kabisa tupate kuwaonesha mambo yote jinsi ilivyo, na tuwapatie uzuri wa mahali, tuwapatie kila kitu chote. Hapa mtani Nyiragongo, hapa yulu yetu hapa, nakwambia ni hatari, ni hatari. Hapa yulu yetu hapa ni hatari, Nyiragongo kabisa, mabal bal bal zinaendelea kulia. Yani nikwambie kama FARDC pamoja na Waza Waza wakiwa hapa ni mtani Nyiragongo huku kabisa, mahali ambapo panaita Munigi, huku ngambo za Munigi huku kabisa kunaendelea kuonekana habari za Waza Waza huko kabisa, na si Munigi tu peke yake, na hata ngambo za Rusayo, ngambo za Kibumba huku nakwambia mambo ni hatari. Unajua huku ni hatari, ngambo ya Wamonike kule wanaita kwa Monike, pembeni ya makaburi ya wazungu huku njo mahali ambapo mambo iko na changa kabisa. Ai, ai. Nakwambia mahali huko ambapo makaburi ya wazungu huku mambo iko inachanga. Labda wewe hujasikia. Nikwambie tu kama mambo iko inachanga. Unapojua ukweli utawekwa huru. Ni vile Biblia inasema. Yaani nikwambie ya kwamba kweli inalumizaka, lakini kweli tu ni kweli. Hautabadilisha kweli iwe uongo, hapana. Wakati yoyote ile ambayo tunamtumainia Mungu tutashinda. Tunatumainia Mungu tutashinda. Daudi hakukuwa na kitu. Daudi alikuwa njo na majiwe. Me alishinda mtu mwenye iko na mpanga na anavalia kiaskari. Yaani musitishike na ile makaske, ma antibale, musitishike na ma arme lourd. Ni mavitu wa kidogo vule mbele ya nchi yetu. Ni labda ndaweza kusema hivi, ni namna gani mtu mwenye anakuya kama mgeni anaweza jua njia ya kushinda asiyekuwa mgeni? Ila haiwezekani, haiwezekani. Na kitu ambacho kilimpapatia ushindi hapa, sababu hapa Goma ama hapa Nord Kivu, sababu wengi ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuingia na walifichwa manyumba za wakaaji. Sasa hapa wao ndio wako Goma, yani wazalendo wamefanya exchange, Wamewachia Goma, kisha sasa wanakuya sasa na kuwafyagia wale wenye waliwafichika kama nyumba hawatakuwa tena hapa. Sasa hapa ni kuwapiga hapa ni kufyeka, ni kufyeka sasa, hakuna kingine, hakuna tena mwenye atawafichika mnyumba kule kwenye balitoka balishaacha kule. Yani ni kusema hapa sasa ni kuanza kuwafyeka sasa, maana bale batretre abo bote balisha yulika kabisa. Hii ndio mchezo wa vita sasa, yani tuwaache wafike komsa, tuone bale batretre bote, tuone bale batu yote benye banakuwaka nyuma abo, bale benye balibafichika. Aha, tuanze sasa, tuanze sasa na shie tukuye sasa nabo mbamba na bango. Yani ni kusema ni kukuya nabo. Hii ndio wanasemaka operation kuya nabo, twende nabo, twende basi. Hii ni operation twende nabo, na kabisa vijana wetu wenye nguvu wanaendelea kabisa kupiga vita. Utaponda subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi, ama partager massivement cette vidéo. En tout cas, c'est bon de partager notre information. C'est Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe.
L'homme qui ne perd jamais. Njoo mie niko hapa, sina uoga. Najua kama kila kitu kina wakati yake, na hapa ninawaambia kila leo kama kila kitu kina wakati wake. Wengi wananiambia Sakolomboka, Wengi wanasema tuna mashaka, kwa nini unatembea? Naambia Mungu, niko nawatafutia nyinyi, sikujue kwenye huko, lakini ninakutafutia wewe ukweli. Najua msema kweli anakufia nchi yake, na mimi hapa nasema ukweli, ukweli wote ambao hujapata kwangu, yani si ukweli. Nimekwambia ndio naweza sababu siko Mungu wa kuwa fasi yote, naweza kuwa nimesahau ama sikuona kitu fasi fulani, lakini ndakia kujua kile kitu kilipitika namna gani, sababu niko ndani ya udongo wangu, niko ndani ya udongo wa mababu, na udongo wa mababu tumemtukuza Mungu, sababu udongo huu ni udongo wetu, na tutaendelea kumsifu na kumwabudu Mungu. Kitu ninachokuambia tu wewe ambao umekuwa pamoja nami katika muda huu, tunaweza tukamwombe Mungu, tukaombee nchi yetu, tukaombee majeshi yetu, tukaombee watu, tuambie Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Na wewe ambao unakuwa kule ngambo za Ulaya, Amerika, ututie mkono wako. Ukitaka kupata simu zetu za WhatsApp ili kwamba uingie ndani ya familia, nakwambia kama sisi hatuna grupe lakini tuna familia. Yaani ni kusema ndani ya familia tunaojiana, tunaongea na tunaonyana ndani ya familia. Kila mtu iko huru kusema kinachohitajika ndani ya familia. Yaani watu ambao wanakuwa ndani ya familia wanajua, yaani kila mtu analeta mchango wake, si mimi tu na wewe unaleta mchango wako. Yaani mchango wa kwanza ni maneno yale ambayo umetuambia mazuri. Usilete mchango wa kutuvunja moyo. Hata kama kila mtu iko na uhuru wa kusema kila kitu, lakini utupatie zaidi sana, utupatie mchango wa kutufortifie, wa kutupatia nguvu, na hii itakuwa mchango mzuri sana. Na nimekwambia tu familia yetu tumeona mengi, tumesikia mengi, kila mtu analeta, yani tuko upande wote. Kuna watu wa Ulaya, kuna watu wa Amerika, kuna watu wa Australia, kuna watu wa China, kuna watu wa Afrique du Sud, kuna watu wa mali pote Zambi. Sasa kuna watu wa Burega, kuna watu wa Mwenga, kuna watu wa Uvira, kuna watu wa Mudaka, kuna watu wa Kavumu, kuna watu wa mahali pote, mahali pote, Bukavu, Rutshuru, Masisi, kote. Yani hatuchague mtu. Uganda, mahali pote, shi pote tuko pale, tuchangie kama Wakongomani. Hatukujali kama uko traître, ubaki na utraître yako kule, shi hatukujali, kuya tu na utraître yako. Utatoka we mwenyewe ama utabaki we mwenyewe, na utajikutana haiko nafasi yako. Maana shetani haichangana na nuru. Giza haichangani na nuru hata siku moja. Yaani wewe jiunge nasi kwa roho moja, kwa upendo ya nchi yako, na hapa tujenge nchi yetu. Itakuwa vizuri sana tutakapojenga nchi yetu kwa nguvu za Mungu, na mambo mengine yote yatakuwa mazuri. Ningehitaji katika asubuhi ya leo basi tupate muda mfupi wa kumwomba Mungu na kumtukuza. Wale ambao wanataka kusaidia Kolomboka, na hakuna shida, unaweza ukatumia mchango wako tu wa msaada. Na wale ambao wanataka kutuuzia data ama megabyte, hakuna shida, namba yetu ni pale tu, unaponda pale ku Holly Officiel, ku logo yetu, utapita unapata namba yetu pale ya Holly Officiel ya familia yetu ya WhatsApp. Na hapa itakuwa vizuri sana kuhojiana pamoja nami, na hapa nitakutia ndani ya familia na wewe uchangie pamoja na wakongomani wengine. Wengi wameniita nataka nione mavideo nini, mimi nakwambia wewe tu ingia mule mgrupe Ile mnaita groupe, shi tunaita familia. Ingia mule mfamie, na weye utachangia na wengine, utaona wenye au kukuwa navyo na wengine watakupatia exchange, na hapa itakuwa ni kitu kizuri. Kitu kimoja tu, usilete mambo ya kutukanana, eh? Mbo, na kama unaweza kutukanana, tunaya kama njo kinywa, kwa sababu mujamaa muko watu wengi sana. Mjamaa mna watu walevi, mjamaa mna watu wa kutukana wengine, yani inabidi kwanza tuelewane vile, na usilete tu bitu ya pornographic mu famille, sababu tuko jamaa na we mjamaa yako hauwezi leta mambo kama.